Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa kwanza 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti pa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Pablo sasa kugeukia darasa penalty Simba, amtaja Morrison, Nyoni na Bwalya akitaka kutumia Mapinduzi Cup kumaliza nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Nabi ahidi makubwa Yanga mwaka 2022. Xavi amtaka Dembele kusaini mkataba. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho, na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Matola asifu wachezaji ni baada ya kujitolea kweli kweli katika mchezo dhidi ya Azam FC na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Habari nyingine nasema Real Madrid yachapwa na Getafe, Mkude mchezaji bora Disemba. Na habari nyingine nasema Namungo yaanza vizuri kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Yanga Princess yaishusha Simba Queens. Hizo ndio habari zipo katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Pablo afunguka kuruhusu goli dhidi ya Azam FC. Na habari nyingine nasema Yanga yatambulisha watatu wapya. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Pablo ataja sababu Simba kukosa penati. 2-1 ushindi uliopata Simba dhidi ya Azam FC katika ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema AFCON 2021 moto kuwaka Cameroon. Habari nyingine nasema DRFA ilivyojipanga 2022 kuwekeza katika soka la vijana. Habari kubwa nyingine katika gazeti nasema Nabi ni ushindi tu Mapinduzi. Na gazeti habari Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Ngasa ashauri Nkane apewe jezi yake namba 16. Bashungwa aongeza nguvu tamasha la Serengeti. Na habari nyingine nasema Jonas Mkude mchezaji bora Disemba. Zlatan nasema ningecheza zama za Pele ningefunga mabao 3000. Na habari nyingine nasema The Rock aikataa Fast and Furious 10. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kazi imeanza Yanga, Nkane ang'oa mtu, Nabi atimkia Ulaya akisisitiza kazi ipo. Habari nyingine anasema ishu ya penati, Pablo apata dawa mpya, ahidi moto utawaka, Kanuti mzuka mwingi. Mapinduzi Cup leo Jumatatu, Taifa ya Ng'ombe versus KMKM saa 2:15 usiku. Jan ataka kiatu cha ufungaji bora ni huko Championship. Rais afungua macho Manchester United. Mkenya biashara mambo bado. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yashusha mashine 5 kwa mpigo. Wako wa Nigeria wawili kuanza kazi Mapinduzi Cup. Habari nyingine nasema Yanga mpya anaisuka Nabi balaa, aweka mtego wa hatari, wapinzani jiandaeni. Habari nyingine nasema Mokoko rasmi kuondoka Yanga. Simba waizidi ujanja Yanga kumalizana na bonge la beki. Familia ya mwondoa Mayele Yanga Sports Club. Na biliani iendelee huko Ulaya ni Manchester United versus Wolves leo Jumatatu tarehe saa 2:30 usiku, na Arsenal versus Liverpool Januari 6 saa 4:45 usiku. Tumalizie basi na gazeti Ijumaa katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema 2022 ni pambe, Mimi Masi na Mario kama Nandi na Nenga. Habari nyingine nasema Mama D asema watoto wangu ni wa Anko Shamte. PhD ya Baba Levo ni ya mchongo? Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Sara wa Harmonize mikononi mwa Salam.
Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 1 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatatu njema.